Kwani hii leo hapa ni Facebook imelaunch hapa hii? Ama ni Twitter? Ama ni TikTok? Si ni watu? Si ni kazi ambayo imefanywa kwa ground? Jana walinikujia usiku. Walisema wananisalimia, wakanitumia shilingi shilingi. Tafadhali leo nirukudieni na mia mia, wacha kunirudishia shilingi shilingi. Tumeni mia mia ama 200 na mimi nazingojea. Si namna hiyo? And I want to tell the young people of this country, nchi haiwezi pelekwa namna hiyo. Wewe unakaa kwa mtandao, unakosa uzalendo, you become so unpatriotic. Mimi hapa ni expert kupitia kwa maneno ya Junet wa kutoka ODM. Mimi nikae kwa mtandao hivi, alafu nimuone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi wala cha usiku, hajui cha katikati wala cha mbele, ati anasema Raila Odinga must fall kwa mtandao. Tena anazungumzia nini? AU. How unpatriotic can you be as Kenyans that even one of your own ako na nafasi ya kuongoza pahali pazuri, kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall? We will come for you, my friend. Tuko na mdomo kama wewe, ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma. And also nchi hii, wacha niseme mimi, na kama wamejamu wanaweza bust. Your Excellency, forgive me. This is the only country that someone takes to social media, anatengeza hapo kaburi, alafu anaombea viongozi mabaya, na unataka tukuangalie? Ama wewe unakaa hapo, you've become an expert of everything, everything. Now let me tell you why I have decided to respond to you. Because we go out there, Your Excellency. The last time I was with you in New York, mimi nilipanga wawekezaji kwa room. And 90% of the questions kuhusu kuwekeza katika Kenya were informed by some busy body participation on social media. Mtandao tu. Mtu anasema, oh, hii Kenya imezama. Kama umezama ni wewe, my friend, Kenya inasonga. Kenya inasonga. Kama umezama, umezama nani? Wewe. Na mimi nawaambia nyinyi kuweni kwa mtandao, sisi tuko kwa ground. Tuko kwa ground mbaya sana. Na ukituletea noma hapa ndio headquarter. Si namna hiyo? Wakileta noma, wakileta mbaya, wakileta noma, wakileta mbaya. Lakini mimi nataka niwaombe wa Kenya tuwe wazalendo. We must love our country. Hatuwezi kuwa na Kenya mbili. Na alafu unajua saa hii majukumu yako kwa viongozi ambao wako mamlakani. Tumeelewana? Now there's only one way to unseat a leader who's democratically elected. Iko njia moja. Na njia ni nini? Kura, sio? You will not remove this government using social media. Tumeona mimi zamani, Your Excellency, acha nikupatie story. When I was running for governor, mimi kama ningefuata social media mpaka sasa hii ningekuwa mtaani kule Kisauni nimekaa kwenye bench na vijana wengine. Because they came for me when I decided to run. Si mnajua mimi kuna jina sijaitwa. Nishaitwa muuaji, nishaitwa sijui drug baron, nishaitwa sijui sijaenda shule, sijui nishaitwa nini, sijui nishaitwa kila aina ya jina on social media. Lakini Your Excellency, wakati kura ilifika namna hii, ni waliowatafuta wale watu wa mtandao walikuwa hawako, na wale walikuwa tuliwaosha kuwaosha. And this is how viongozi wanachaguliwa. So I want to tell you, as much as mko na sauti, the way Junet said here, mdomo ni yake, siasa ni yake. Mkisema tutasema, mkitukujia tutawakujia, mkileta tutaleta.
Si namna hiyo? Wakija tutafanya nini? Wakisema, wakirusha, wakileta, Mwenyezi Mungu awabariki.
Hatutaki kuona dhambi ikivuka inaenda mwaka mpya. Bado vijana wetu wote wawe salama. Nimemwambia rafiki yangu huyu Ruto, ile mambo ya vijana kushikwa shikwa hovyo hovyo na kupigwa pingo na kuwekwa mahali na kuteswa ikome kabisa, isiendelee. Wale ambao wanafanya mambo kama haya washikwe, wanaswe na wawekwe ndani.
Saa hii mimi ndio kiongozi ya opposition hapa Kenya, vile unaniona. Mimi ndio mkubwa minority leader, ndio mkubwa ya opposition hapa Kenya. Na huwezi kuchukua ile kazi Mungu amenipatia. Hiyo ni kazi yangu. Nimeona wenzetu jeuzi wanasema ya kwamba sisi kama watu ya ODM sijui wa nini tuko kwa serikali na vitu kama hizo. Ati hawa ndio wanakuwa sasa opposition leader. Mimi kama minority leader niko na bill ndani ya bunge tukishirikiana na Mheshimiwa Ichung'wah ya kuleta official opposition leader. Bado hakuna pali katiba sahihi inaongea juu ya opposition leader. Sasa mtu asijipatie kazi ambayo hakuna. Wacha kwanza tutengeneze hiyo kazi kwa bunge ndio mtu achukue.
Kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja.
Nimemwambia rafiki yangu huyu Ruto, ile mambo ya vijana kushikwa shikwa hovyo hovyo na kupigwa pingo na kuwekwa mahali na kuteswa ikome kabisa, isiendelee. Wale ambao wanafanya mambo kama haya washikwe, wanaswe na wawekwe ndani, ili tuweze kuishi kwa amani. Hata kama wewe unapinga mimi, wewe si adui yangu. Hata kama unanitusi mimi, wewe si adui yangu. Mimi nimetusiwa sana katika social media. Mimi nacheka nasema huyo ni mpumbavu. Sio ni mpumbavu tu. Si mpumbavu tu, sio? Sisi tunataka kuwa na amani katika taifa letu ili Kenya iweze kuendelea mbele kimaendeleo.
Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, sisi wote tunataka kutembea pamoja. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja.